Akiwasomea mashtaka hayo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Mfawidhi Francis Kishenyi, wakili wa serikali Auni Chilamula amesema washtakiwa hao walitenda makosa hayo mnamo tarehe 23 mwezi wa 8 2025 katika eneo la Isongole wilaya Ileje na eneo la Majengo wilaya ya Momba mkoani Songwe. Wakili wa serikali amewataja washtakiwa hao kuwa ni Bwana Joseph Mwangere mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Majengo wilaya ya Momba, ambaye ni mkurugenzi wa Hike Investment Company Limited, pamoja na Juhudi Boniface mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Kinyerezi jijini Dar es Salaam, ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Blue Ocean Limited. Washtakiwa hao wamekutwa na makosa mbalimbali ikiwemo ya uhujumu uchumi kwa kuchepusha mzigo wa mafuta ya petroli lita 37,000 ambazo zilikuwa zikienda nchini Kongo, badala yake zikashushwa katika maeneo ya Isongole na Majengo mkoani Songwe. Chilamula amesema kutokana na kitendo hicho cha kutokulipa kodi stahiki wameisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 75.5.
8 na 9 yenyewe ni makosa ya uhujumu uchumi, ambayo kosa la 7 na 8 ni kwa watuhumiwa wote kwa kukutwa na mzigo ambao hujafuata taratibu za kiforodha. Maelezo ya kosa haya yanasemekana kwamba watuhumiwa hao wawili walikutwa na mzigo wa lita za mafuta. Gari ya kwanza ambayo ilikuwa na usajili namba T 602 DPK ilikuwa na lita 37,000 na gari ya pili yenye namba za usajili T 347 ELN ilikuwa na lita 37,000. Gari hizi zote mbili zilikuwa zimepakia mzigo wa mafuta ambayo haujafuata taratibu za kiforodha kinyume na sheria za forodha.
Ulikuwa unatoka Dar es Salaam ukiwa umepakiwa katika malori mawili ambayo yalikuwa yamebeba mzigo wa transit yakitokea bandari ya Dar es Salaam kuelekea nchini Kongo. Magari hayo yalikuwa yamepakia lita 37,000 ya petroli kila moja. Na mzigo huu kwa utaratibu unatakiwa ukitoka Dar es Salaam unavuka mpaka uende moja kwa moja kule ambako unatakiwa, ambao ni nchini Kongo. Mzigo huu hautakiwi kubaki hapa nchini.
Shauri hilo limeahirishwa mpaka tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu. Victoria Robert, Michuzi TV.